Okay, karibuni sana sana. Sasa masomo yangu kwa sasa unaweza ukayapata kupitia YouTube, ukapata kupitia WhatsApp, ukapata vile vile kupitia Google. Kwa hiyo somo lolote unaweza kusearch kupitia Google, ukaandika Gawaza Brain, utapata masomo yangu yote. Hii kama na mwanzo kabisa inaitwa Gawaza Television. Tunapatikana Tabata, Dar es Salaam. Unaweza ukatuandikia kwenye email mgawaza12@gmail.com, Managing Director and CEO Gawaza Brain. Karibuni sana. Ikiwa ndo mwanzo kabisa unapata video hizi, basi usisahau kusubscribe. Naitwa Mohamed Gawaza. Kwa more update unaweza kunifollow kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii. Hususan tunadili na vitu vingi sana, na sasa mpaka sasa tumeshaweka vitu YouTube video nyingi sana ambazo zinahusu ujasiriamali. Kwa hiyo hizo video zote unazoziona hapo zipo YouTube, unaweza ukatembelea ukaja kujipatia video nyingi ukajifunza mambo mengi sana kuhusu ujasiriamali. Leo tuna topic moja ambayo tunataka tudiscuss. Sisi ni wasomi, tudiscuss sabuni ipi ina faida. Je, sabuni ya maji au sabuni ya unga? Zipo sabuni nyingi of course, lakini mimi nataka nidili sabuni ya maji na ya unga tu leo hii. Sabuni ipi ina faida zaidi ya nyingine? Hiyo ndio kitu ambacho nataka tudili nacho. Sasa kwa kuwa ni wasomi, nimewaandalia mfumo ambao utakuwa unaeleweka, mfumo ambao mtu akiangalia tu anajua kwamba hii ni comparison. Tunafananisha mtaji ambao mtu anaweza kaanza nao katika sabuni ya maji ni mtaji ambao mtu anaweza tena akatengeneza sabuni ya unga, then tuta conclude kwamba ipi sabuni ambayo ina faida kuzidi nyingine. Hiyo upande wa kushoto ni sabuni ya maji na ni mtaji wa sabuni ya maji lita 20. Kimfano atanunua vifaa vyote hapo kuanzia namba 1 sulfonic acid, namba 2 stress, namba 3 soda ash light, namba 4 glycerin, namba 5 rangi, namba 6 perfume na akanunua na chumvi. Jumla atanunua atakuwa ametumia 18,000 kuzalisha sabuni zake. Lakini kumbuka amezalisha lita 20 tu za sabuni yake. Labda tuseme lita 20 hizi ambazo amezalisha anauza kwa lita moja shilingi ngapi? Shilingi 2000. Maana yake huyu katika lita 20 mara mbili atapata shilingi 40,000. Tutoe gharama za nauli, usafiri, labda chupa zile, lebo nini. Katika 40,000 tutoe 10,000 katika usumbufu wote. Kwa maana hiyo itabakia 30. Kumbuka alinunua vitu kwa shilingi ngapi? 18,000. Kwa hiyo 18,000 ile ukichukua ukiitoa katika 30, maana yake utabakia na 12,000. Kwa hiyo utakuwa umepata faida 12,000 kwamba umetengeneza lita 20 za sabuni. Hapa nazungumzia sabuni ambazo zina ubora, sabuni ambazo umefanya package nzuri, umeweka lebo vizuri, sabuni ambazo zinaenda na lita moja utauza kwa shilingi 2000. Na upande wa kulia hii ni sabuni ya unga, lakini nimeizungumzia kiasi kidogo, labda tuseme tu kilogramu 5, maana yake ni gramu 5,000. Sasa sulfonic acid kwa bei hiyo kama unaiona 3,000, tuseme ni nusu. Soda ash light ni hiyo hapo. Perfume Nansa, sodium sulfate, optical brighter. Na kuna vingine nimeviacha hapo, nimeacha sodium metasilicate nini nini. Kwa hiyo utatumia 22,000 kutengeneza sabuni ya unga, lakini itakuwa ni kilogramu 5. Sasa kilogramu moja ya sabuni utauza shilingi ngapi? Tuashumu umeuza shilingi 3,000, lakini sio kweli kama utauza shilingi 3,000. Inawezekana ukauza 1,000 au 2,000 au 1,500. Sasa tuashumu umeuza shilingi 3,000, maana katika kilogramu 5 ukijizidisha na 3,000 utakuwa umepata 15,000 kwa kilogramu 5. Haya sasa ulitumia shilingi ngapi? Shilingi 22,000 kutengeneza sabuni yako ya unga. Alafu ukatengeneza kilogramu 5 kwa 22,000. Ulipouza kuja kupata 15,000. Manake difference ya 22,000 na 15,000 ni 7,000. Kwa hiyo utakuwa umepata hasara ya 7,000, alafu yuko utakuwa umeingiza faida ya 12,000. So which is better? Hapa nilikuwa nakuelezea tu kwa ufupi kabisa, japokuwa kuna vifaa vitabakia. Upande wa sabuni ya maji kuna perfume itabaki, rangi itabaki na chumvi itabaki. Next time unapoenda kutengeneza sabuni, maana hivyo vitu hautavinunua tena. Je, na upande wa huku kulia, je, kuna vitu vitabaki? Vitabaki. Mfano optical brighter itabaki, Nansa itabaki, perfume itabaki. Next time utakapokuwa unaenda kununua material kwa ajili ya kutengeneza sabuni ya unga hautavinunua. Lakini bado sabuni ya unga haiwezi kaipita sabuni ya maji kwa lita 20. Kwa hiyo ushauri hapo ni kitu kimoja. Huku unawezekana ukaingiza faida 12,000, huku ukaingiza faida, ukaingiza hasara ya 7,000. So kwa upande wangu mimi na washauri watu wadili sana na sabuni za maji kuhusiana katika huo kutengeneza. Ikiwa hujaelewa mchanganuo huu, unaweza kupata kopi ya kitabu hichi hapa. Ndani ya kitabu nimezungumzia faida ya sabuni ya maji, nikazungumzia faida ya sabuni ya unga katika matumizi na katika gharama na kila kitu. Kwa hiyo unaweza kupata kopi ya kitabu ukafahamu vizuri jinsi ya kutengeneza hizo sabuni, kwamba inatengenezwa vipi sabuni ya maji au sabuni ya unga inatengenezwa vipi, labda na sabuni nyingine yoyote ile. Alafu then nikakuchambulia na changamoto.
Na hasara zake na faida ya kila sabuni. Kwa hiyo kitabu kina mambo mengi sana sana ndani yake. Unaweza kujipatia hichi kopi ya kitabu ili ufahamu vyote hivi. Nadhani na wewe unajua zaidi kuhusiana na hiyo kitu. Je, sabuni ya unga au sabuni ya maji ipi ina faida? Unaweza ka drop comment yako hapo chini na mimi nikaja nikakujibu, nikakusikiliza kipi umesema. Mimi sio mjuaji sana, mimi ni kwa upande wangu nimeelezea hivyo. Na hiyo takwimu ni kwa watu ambao wanapatikana Dar es Salaam, kwa sababu ndio vitu vingi vinatokea huku. Kwa hiyo unaweza ka drop hapo comment kisha tuandikie hapo kwamba wewe unaona sabuni ipi ina faida. Je, maji au sabuni ya unga? Thank you. Naitwa Mohamed Gawaza. Masomo yetu unaweza kupata kupitia namba hizo hapo.